Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema Mtume, yule ambaye atakuwa amekufa na kuna saumu anayodaiwa, swama anhu waliyuhu, aifunge saumu hiyo walii wake. Mtu amekufa, kuna saumu anayodaiwa, alikuwa nao uwezo wa kuilipa, akawa amechelewa, au mwingine hakupata fursa ya kuilipa, ikawa deni lipo, basi ailipe walii wake. Walii wake ni katika wale warithi wake. Kila anavyokuwa mrithi namba moja ndio huyo mlipaji. Ikiwa wale warithi walio mbele kabisa namba moja ni wadogo, basi watakuja namba nyingine ambao ni wakubwa, kwa sababu kuna warithi wanaweza kuwa ndio wao namba moja lakini bado watoto. Kwa hiyo wale ambao wanakuja nyuma yake watamlipia. Anakuwa namna gani huyu mtu? Nimependa kuizungumza hadithi hii kwa sababu mara nyingi tunapata maswali. Mtu anaweza kuwa amekutwa na Ramadhani kama hivi, amefunga siku 5 halafu akafa. Watu hudhania hata huyu pia Ramadhani hii alipiwe hizi zilizobaki. Sio huyo. Huyu amekufa, amefunga zake 5, hizi zilizoko mbele ilikuwa hajafika, kwa hiyo hizo sio zake. Yule ambaye alikuwa zimeingia na akapata dharura hapa katikati, kwa mfano amesogea mpaka mwisho wa Ramadhani, hapa katikati kwa kumetokea shida zilizomfanya yeye hakufunga, huyu ndo anaingia kwenye kundi la kulipiwa. Pamekaa vizuri au bado? Aliyefunga mwanzo wa Ramadhani halafu akafa, hii Ramadhani iliyoko mbele sio yake, hakukutana nayo yeye. Ila ambaye Ramadhani imekwenda mbele hapa katikati, kwa mfano alisafiri hakufunga, aliugua hakufunga, watu wakajua kwamba hakufunga siku kadhaa kwa magonjwa, hakufunga siku kadhaa kwa safari, alikuwa ana nia ya kulipa lakini alisafiri amekufa. Kwa hiyo zile ambazo ilikuwa imemkuta yeye Ramadhani akawa ameziacha, hizo ndizo atakazolipiwa. Kimekaa vizuri kipengele hicho kabla sijasonga mbele? Tuko pamoja? Zile ambazo ilikuwa Ramadhani imemkuta akawa ameziacha yeye kwa dharura yoyote ile iliyotokea, basi atalipiwa. Kama ilikuwa ni katika wale ambao wanalipiwa fidia moja kwa moja hata akiwa yupo, basi atalipiwa fidia vile vile, hakuna shida kwenye hilo. Ilikuwa yeye hata akiwa yupo hawezi kufunga, wanamlipia kibaba kwa mfano, watamlipia kibaba vile vile. Sawa sawa. Hadithi nyingine, yuko sahaba anaitwa Hamza bin Amr al-Aslami radhiyallahu anhu, anasema nilimuuliza Mtume nikamwambia, ya Rasulullah, ajidu bi quwwatan ala siyami fi safar. Ya Rasulullah, mimi najiona napata nguvu kufunga nikiwa katika safari, najiona ninayo nguvu ya kufunga, kwa sababu simetolewa ruhusa ya kwamba msafiri anaweza kuacha kufunga. Wengine wakaichukulia hii kwamba ni msafiri basi kwa vyovyote aache kufunga, wakapata tabu hata maswahaba kipindi hicho. Sasa huyu akauliza akasema, ya Rasulullah, mimi ninajiona nina nguvu kufunga nikiwa safarini, fahal alayya junah, je, nitakuwa nina makosa nikiwa nimefunga? Tuko sawa? Anauliza hilo, nikifunga itakuwa ni kosa? Kwa sababu iko hadithi pia Mtume alimuona mmoja amefunga kwenye safari alafu akapata tabu mpaka watu wakawa wamemshika wanampepea, nini? Anaambiwa yule amefunga ameanguka kwenye jua. Akasema laisa minal birri siyamu fi safari, sio kwamba ni wema sana kufunga katika safari mpaka ujikalifishe namna hiyo, si wema kufunga katika safari. Sasa wengine wakapata tabu hii, akauliza, ya Rasulullah, mimi najiona ninayo nguvu kufunga nikiwa katika safari, fahal alayya junahun, Je, nitapata dhambi au kuna kosa lolote niingie kama ile iliyosema sio wema kufunga katika safari? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Mtume akamjibu akamwambia, hiya rukhsatun min Allah, huku kuacha kufunga huku ni ruhusa iliyotolewa kutoka kwa Allah. Faman akhadha biha fahasan, mwenye kuichukua ruhusa hiyo nzuri, umepewa ruhusa, unao uwezo. Waman ahabba an yasuma, na mwenye kupenda kufunga, fala junaha alaihi, hakuna kosa. Mwenye kuitumia ruhusa fahasan, vizuri. Waman ahabba an yasuma, na yule mwenye kupenda kufunga, fala junaha alaihi, hapana shida kwake. Imekaa vizuri? Tusonge mbele. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Nyingine ikasema hivi, anayosimulia Abu Sa'id al-Khudri na Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, wanasema wote, safarna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulisafiri na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fayasumu saimu wa yuftiru al-muftir, tuliposafiri na Mtume wako wengine wamefunga na wengine hawakufunga. Yani aliyefunga amefunga na ambaye hakufunga hakufunga, wakawa wapo hivyo. Fala yuibu ba'dhuhum ala ba'd, hakuna aliyekuwa akimtia dosari mmoja kumtia dosari mwingine kwamba bwana, mbona wewe hukufunga? Wewe umefunga wakati tumeambiwa tuna ruhusa. Hakuna hilo. Masahaba wakaliona kawaida, aliyeona aweze kufunga akafunga kwenye safari, aliyeona hapana, mimi nimetumia ruhusa akatumia ruhusa. Hakuna aliyemtia dosari mwenzie, hakuna aliyemwaibisha mwenzie kwamba labda amefanya kosa katika hilo. Nimependa kuzipitia hadithi hizi kwa sababu hivi leo kuna watu wanaotia dosari wenzao. Unasafiri na basi tu unakwenda mara moja hakuna neno. Mwenzake anamwambia hata kama ningesafiri na ndege, acha basi, si ruhusa, mimi nimetumia ruhusa yangu. Wengine hawataki sasa hilo, wanakuwa wakakamavu. Jamani, tusiwe wakakamavu. Hizi hadithi zilisema ni ruhusa kwa Mwenyezi Mungu ameitoa. Aliyeona atumie ruhusa fahasan, nzuri kwake. Aliyeona ana uwezo, hakuna kosa kufanya hivyo. Sumeona ilivyokaa, hamna kosa. Huyu ametumia ruhusa, sawa, Mungu amempa ruhusa. Mwingine akaona mimi nafunga, kuna shida gani? Sawa. Tusitiane dosari kwenye jambo ambalo Mungu amekwisha lifungulia njia. Wewe unaweza ukasema amesafiri kwenye ndege bwana, kumbe mwenzio akisafiri kwenye ndege anapata kichefuchefu. Wewe unajuaje? Anapata shida, anataka amekula kitu japo kidogo, labda hilo. Au wenzake vile wakila huwa amepitishwa hiki na hiki, anapata shida, wewe umejuaje? Au ile vurugu vurugu, safari ni safari, unaona atakuwa kwenye ndege amepumzika, lakini ametoka nyumbani huyu, kuna pilika pilika za safari mpaka akaenda akakaa airport, kuna pilika pilika za safari, akaondoka akapanda ndege mpaka akifika huko nako kuna pilika pilika nyingine mpaka akafika nyumbani, amechoka vile vile. Kwa hiyo tulichukulie vile vile, tusitiane uzito kwenye jambo ambalo Mungu alikwisha litolea ruhusa. Ukiona we huna nguvu, ruhusa. Aliyeona ana nguvu akataka kufunga, ruhusa. Iko hivyo, inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Mtume alisema dini ni nyepesi, hakuna atakayeitia uzito ila itamshinda. Kama kuna maswali kwenye kipengele hiki.
Chengine hiki tu wasijafikiri kwamba huyo alikuwa kafunga kaacha kufunga kwamba hana jukumu tena huko mbele watakuja wakifungua.
Naam. Ngoje. Tanbihi nzuri kwamba kuna watu wanaweza kafikiri labda akisafiri amepewa ruhusa, kwa hiyo baada ya kusafiri hatolipa. Sio hivyo, sio kipengele hicho cha kwamba amepewa ruhusa msafiri bwana, kwa hiyo baada ya safari basi. Qur'ani imeshazungumza hiyo kwamba fa'iddatun min ayamin ukhar, alipe zile siku alizoacha kwenye siku nyinginezo. Sawa sawa, alipe siku zote alizoziacha kwenye siku nyinginezo. Na kwenye kulipa nako kuna maudhui vile vile. Kwenye kulipa hakulazimishwa kwamba ukimaliza Ramadhani, ukimaliza safari Ramadhani imekwisha lipa zote. Min ayamin ukhar, siku nyinginezo.
Aliacha siku 10 kwa shida zake fulani, anaweza akaifunga moja akapumzika, akafunga moja akapumzika mpaka zikatimu 10. Ruhusa iko pale pale. Mungu hampi mtu ruhusa halafu baadaye akamtia uzito baada ya ile ruhusa. La, lakini kulipa siku alizoacha kupo. Nimefurahi kulikumbusha hicho. Kweli anaweza mtu akabeba hiyo akaona, bwana wewe ukiona unataka kupumzika tia ingia safarini tu. Unaingia safarini umetumia ruhusa halafu baadaye basi. Hapana, sio basi. Kulipa kupo.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.